Nani, dakika 10.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi hii. La kwanza, mchango wangu utajikita kwa taarifa ya kamati ya Katiba na Sheria kuhusiana na hifadhi ya jamii, na niipongeze sana kamati kwa kufanya kazi nzuri, na mimi nitaongezea hapo. Mheshimiwa Spika, mifuko ya hifadhi imeanzishwa, sababu moja kubwa ni kuangalia mustakabali wa wafanyakazi wetu pale wanapokuwa watu wazima na kustaafu na kulinda maslahi yao baada ya umri wa kustaafu. Na mimi naamini, Mheshimiwa Spika, mifuko hii iliwekwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa kutambua nafasi ya Waziri Mkuu mwenyewe na unyeti wa mifuko hii, na ikitarajiwa Waziri Mkuu pamoja na wasaidizi wake waweze kusimama kidete ili kulinda mifuko, kwa sababu ukilinda mifuko umelinda watumishi wa taifa hili. Mheshimiwa Spika, tunapozungumza hifadhi ya jamii na hii mifuko, maana yake tunazungumzia watumishi wa sekta ya umma na tunazungumzia watumishi wa sekta binafsi. Sasa mifuko huwa inafanya uwekezaji. Mifuko duniani kote ina wajibu wa msingi wa kuisaidia serikali kuweza kushiriki katika shughuli za maendeleo. Hilo halina ubishi duniani kote. Lakini changamoto iliyokuwa hapa kwetu Tanzania, na ambayo ninaomba sana Mheshimiwa Jenista utujibu, sio mjibu Halima, hapana, jibu wafanyakazi wa taifa hili ili wapate matumaini. Ninasema hivi kwa nini? Mifuko inawekeza katika mazingira mawili. Zingira la kwanza, kuikopesha serikali na taasisi zake kwa riba. Serikali inakopa kwa ajili ya kuingiza kwenye shughuli za maendeleo, inadhamini taasisi zake zinakopa, inatakiwa ilipe kwa riba. Lakini la pili, inashiriki katika uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali ya ujenzi, ama wao binafsi ama kwa kushirikiana na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, mdudu mkubwa, donda ndugu zito lililo sugu kabisa ni upande wa serikali. Pesa inazokopa inazotakiwa ilipe kwa riba, pesa ambazo serikali inadhamini taasisi zake zikope kwenye mifuko ya hifadhi ambayo inatakiwa ilipe, hailipi. Mwaka 2018, mtanisahihisha kama nimekosea, tuliunganisha mifuko, tukaambiwa kwamba hii mifuko inaunganishwa ili ufanisi uwe bora zaidi. Nimeona hotuba ya Waziri Mkuu imesema wamepunguza sijui utendaji, sijui gharama za uendeshaji. Yes, lazima ipungue kwa sababu watu wamekuwa wachache, mifuko ni miwili. Lakini usugu upo. Zile fedha mlizokopa mna kigugumizi gani kurudisha? Mheshimiwa Bulaya amezungumza juzi, Mheshimiwa Esther Bulaya, kwamba madeni yale ya kawaida, kwa taarifa zenu wenyewe kupitia mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ni 2.7 trillion hizo peke yake. Lakini mnafahamu kuna fedha zingine trilioni 7.1 ambazo PSPF walipewa jukumu kulipa wastaafu ambao walikuwa wamekidhi umri lakini hawajachangiwa. 10 trillion almost kwenye mifuko hatulipi. Kwa nini kama tuna uwezo serikali kila mwaka wa fedha kutenga trilioni 8 mpaka 10 kulipa madeni ya nje ya serikali ama ya mabenki, tuna ugonjwa gani kushindwa kutenga hata trilioni moja moja basi kila mwaka tuisaidie mifuko yetu? Mheshimiwa Spika, Ni bahati mbaya sana, inauma, bahati mbaya sana. Madeni mengine yalikuwa yameiva tokea 2007, 2008, 2010, 2014. Serikali inatoa ahadi hapa, haitekelezi. PSPF ikachoka, ikafilisika, tukaunganisha ili kuziba mashimo. Hatuwezi kwenda hivi. Kwa mimi niombe Mheshimiwa Spika.
Kuna taarifa?
Mheshimiwa Spika,
Endelea huyo mwenye taarifa, Mheshimiwa Kimei.
mimi ningeshukuru au ningemuomba mbunge anazungumza aelewe kwamba serikali ni mfadhili, ni mdhamini wa mifuko hii. Kwa hiyo serikali ina namna nyingi ya kupata fedha wakati wowote. Haiwezi kusema kwamba hii mifuko imefilisika. Haiwezi kufilisika kwa sababu serikali ina uwezo wa kutengeneza fedha saa yoyote. Kwa hiyo nataka nimhakikishie kwamba deni la mnalosema wewe hamna tofauti na deni ambalo linalipwa kwa wakati, na serikali ina namna yake, kwa sababu anaweza kataksi saa yoyote ikatutaksi sisi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa kwamba iko siku serikali itashindwa kulipa hiyo mifuko. Na ndio ilivyo duniani kote kwamba fedha ya mifuko inatumika, na njia salama kabisa kutumia fedha ya mifuko ni kwa serikali kutumia zile fedha kwa kufanya miradi ya muda mrefu. Na niseme kwamba haikosei serikali ni kwamba ifanye
Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa
Taarifa hiyo
biashara.
Spika, Mheshimiwa Kimei ninamheshimu sana na ametumikia nchi hii sana, na sitaki kumjibu kwa sababu nikimjibu ninaweza ngoja niendelee.
ipokee Mheshimiwa Halima.
Namsamehe. Niseme hivi, serikali imekopa fedha, iliingia makubaliano na mifuko, tutakopa hizi fedha, tutarudisha ndani ya muda fulani, tutakopa hizi fedha kwa kuwadhamini taasisi, tutarudisha ndani ya muda fulani. Fedha hazirudi tena kwa riba. Ninavyozungumza mkurugenzi mstaafu, mpaka sasa serikali inadaiwa zaidi ya trilioni 10 kwa vitabu vyenu wenyewe. Sasa hiyo trilioni 10 basi hata lipa kidogo kidogo watu wapate matumaini. Ulipi unakauka, tatizo ni nini? Tunajenga nyumba moja. Yaani wala tusigombee fito, tunajenga nyumba moja. Tunawakilisha wastaafu wa nchi hii. Leo mbunge aniambie kwenye jimbo lake sasa hivi kutokana na serikali kutokurudisha fedha kuna matatizo makubwa sana kwa wastaafu kulipwa ndani ya muda. Zamani ilikuwa mtu anastaafu ndani ya miezi 6 pesa zimeshaingia. Sasa hivi kuna wengine wanastaafu mpaka wanakufa fedha hazijaingia. Hii mifuko ingekuwa ina hela mambo yangeenda mswano. Na nashauri
Taarifa tena Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Kimei akasome taarifa. Mzee, naomba utulie basi please.
taarifa tena. Hilo analosema lote ni sehemu ya deni la taifa.
Mheshimiwa Kimei, sijakuruhusu bado.
Kwa mimi ninachoshauri,
Sasa nakuruhusu Mheshimiwa Kimei.
Asante Mheshimiwa Spika. Nataka nimuelimishe kwamba hilo analosema kwamba serikali haijalipa ni sehemu ya deni la taifa ambalo kila siku tunasema linakuwa, lakini halikui kwa sababu ukweli ni kwamba deni la taifa ni kidogo sana, kwa sababu asset serikali iliyoweka, net worth ya serikali, hasa ukiangalia miradi hii ya muda mrefu ya kujenga reli, ya kununua ndege na kadhalika, hizo zipo ni assets, lakini ukweli ni kwamba ukiondoa liability, ukiondoa assets tulizonazo ni za cancel, kama balance na balance. Kwa hiyo hakuna tatizo.
Mheshimiwa Halima, pokea taarifa hiyo.
anapokeaje?
Hakuna tatizo.
Tatizo lipo kwa sababu yeye anasema haya madeni ni sehemu ya deni la taifa, si ndio? Na deni la taifa hapa kila mwaka, na utaona kwenye bajeti ya mwaka huu, maana naye ni mpya, sitaki kutumia ile jina lingine, wewe ni mpya, utaona katika bajeti ya mwaka huu tunatenga trilioni 8 mpaka 10.
Taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Lakini ujiulize,
Mheshimiwa Waziri, nimekuona taarifa.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa nafikiri kwamba ningesubiri wakati wa kujibu hoja na nilikuwa nimejipanga kutoa maelezo ambayo yangeweza kusaidia bunge lako tukufu Na wafanyakazi kuendelea kuwa na matumaini na usimamizi wa sekta kiujumla. Mheshimiwa Spika, kwa ufupi, lakini nitakuja kutoa maelezo baadaye. Tunakubaliana na utaratibu wa kiserikali wa CAG, mdhibiti wa fedha za serikali, kufanya ukaguzi na kutoa taarifa ya hali ya sekta zote ikiwemo sekta hii ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Spika, hayo madeni anayoyasema Mheshimiwa Halima yako madeni ambayo yana uhalali, yanajionyesha wazi, lakini anapoongeza yale madeni mengine yanayofika karibu kama bilioni kama 7 anazozisema, ninadhani trilioni 7 kama anavyozisema, nadhani angerudi akafanye uhakiki vingine vizuri. Lakini ninachotaka kusema hapa Mheshimiwa Spika, tulipoamua kufanya merging ya mifuko ilikuwa ni kazi ya serikali kwa sababu iligundua kuna tatizo kwenye sekta na ndio maana ikaamua kufanya merging ya mifuko. Sasa kama serikali yenyewe iliona kuna tatizo la kufanya merging, nadhani ilikuwa ni hatua mojawapo ya kusaidia, na anachokizungumza Halima ni ile Pre-99, kusaidia Pre-99 isiue sekta nzima ya hifadhi ya jamii. Na naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, sasa hivi tumeamua kutekeleza takwa la kisheria la kufanya actuarial ili kuweza kupata taarifa sahihi za hali ya mifuko jinsi ilivyo. Na actuarial ndio itakayo sasa tusaidia Mheshimiwa Spika kujua hali ya mifuko na nini kifanyike kwenye madai, madeni na kuboresha sekta ili iweze kuwa sustainable. Kwa hali ya haraka haraka tu, wastaafu wa PSSF ambao ni takriban kama 132,670 wamekwisha kulipa mafao, na tulitoa taarifa kwenye kamati, tunabakiwa na hayo madeni ya nyuma ya wastaafu kama 6,793. Kwa hiyo hao sasa ndio tunaendelea nao, na juzi hazina wametupa bilioni 1 ili tuweze kuclear hao wengine waliobakia. Kwa hiyo matatizo yapo, lakini yako manageable kwa sababu serikali inasimamia na kuhakikisha kwamba inatafuta suluhu katika kuhakikisha sekta inakuwa imara.
Asante. Mheshimiwa Halima, pokea hiyo taarifa.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jenista amesema anakubaliana na lile la 2.7 trillion, hili la 7.1 ana mashaka nalo. Namshauri mambo yafuatayo. Nenda kasome ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ya mwaka 2013 na 14. Labda nirejee, inasema hivi, ukurasa 96. Kwa mujibu wa ripoti ya kikosi kazi na ripoti ya kamati ya bunge ya hesabu za serikali TK/02 Januari 2015 ya mwaka unaoishia tarehe Juni 2013, deni la serikali ni shilingi za Kitanzania kwa kipindi hicho kabla hajafika sasa hivi 2.7 ilikuwa 1.8. Anasema deni hilo halijajumuisha jumla ya shilingi za Kitanzania trilioni 7.1 ambalo ni deni la serikali linalodaiwa na PSPF tangu 99, ambapo PSPF iliwalipa mafao wastaafu waliokuwa wachangii, lakini wanatakiwa kulipa mafao kwa mujibu wa sheria.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya mkaguzi mkuu. Na hizi 7.1 trillion hamjawahi kulilipa.
Taarifa.
Mimi ni mkongwe, nimekuwa kwenye hili bunge na ripoti hizi za CAG ni endelevu.
Taarifa ndogo.
Hamwezi kutuambia ripoti ya mwaka huu inaziba ile nyingine wakati hamkitekeleza ile nyingine.
Mheshimiwa Halima, Mheshimiwa Waziri amesimama tena.
Taarifa ndogo Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ninaomba tu Mheshimiwa Halima, hiyo ni ripoti umesema ya mwaka 2013 2014. Sasa 2013 2014, na ndio maana tuliamua mwaka 2016, 17, 18 ili kuhakikisha kwamba tunaondoa tatizo la Pre-99 hiyo unayoizungumza, kufanya merging. Unapofanya merging unaunganisha mifuko, assets zote na kila kitu. Ukishaunganisha hiyo mifuko inakusaidia sasa kutreat yale matatizo ambayo yalikuwa huko nyuma. Sasa Mheshimiwa Halima, ndio nakwambia essence ya kufanya merging ilikuwa ni sustainability ya sekta kwa kuzingatia hiyo pia Pre-99 ambayo unaisema ni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Kwa hiyo ninachotaka kukushauri wewe, acha tufanye hiyo actuarial evaluation. Actuarial evaluation itatusaidia kujipima, kujua haya yote yameshafanyika kiasi gani. Na naomba niliambie bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, Tayari PSSF imeshafanyiwa utathmini na ripoti sasa hivi ndio inaletwa serikalini ili iweze kusomwa na kuona hayo mawanda yote na namna sasa ya kuweza kuitendea kazi ripoti hiyo.
Mheshimiwa Spika, namshukuru waziri kukiri kwamba ile 7.1 trillion ilikuwepo, lakini anafikiria kwa kumerge ndio unaondoa tatizo.
Mheshimiwa, pokea taarifa hiyo.
Unapomerge kitu unachukua zile asset, unachukua na liabilities. Sasa moja kati ya liabilities zilikuwa ni madeni ya 7.1 trillion. Jamani, kiroho safi tu. Mimi hapa wala sina bifu na mtu. Mimi ninachotaka ni nini? Tuangalie kwa namna gani, Mheshimiwa Spika, mifuko yetu hii nakiri kwamba serikali haiwezi kulipa kwa mkupuo, nakiri, lakini basi turudishe kidogo kidogo ili kuifanya sustainable. Leo kamati inatuambia kwa mfano kuna miradi ya ujenzi zaidi ya 4 ambayo miradi kwenye taarifa ya kamati inagharimu bilioni 495, miradi ya ujenzi Tungi, Tuangoma, Kijichi, Mzizima 1 na 2, bilioni 495 za wastaafu wetu watarajiwa zimekuwa injected. Ile miradi imeshindwa kuonyesha multiplying effect. Yaani nyumba zimejengwa, hakuna nyumba iliyouzwa, tunaishia kupangisha, tena tunapangisha bila mikataba na watu wengine ambao si haikuwa lengo la mpango. Jana na kakaangu nani Tadayo wakili kapendekeza, tunaomba kuja na mkakati, tufanye mortgage financing, tushirikiane na BOT ambayo ndio ina jukumu la kusimamia masuala ya uwekezaji kwa kushauriana na hii mifuko. Tushirikiane na BOT na mabenki. Uzuri tuna sheria ya mortgage financing Tanzania, tufanye huo taratibu, wananchi waweze kukopeshwa na mabenki kununua zile nyumba, zile nyumba zitumike kama collateral. Kwa ninaomba sana utaratibu, jambo limeshatokea kama tulivyosema juzi kwenye ATCL, zimeshakuja, hatuwezi kuzichoma, lazima tupange utaratibu wa kufanya mambo yaboreke zaidi. Lakini kwa hili naomba tuangalie utaratibu wa mortgage financing, tushirikiane na BOT kwa sababu inasimamia benki yetu, wananchi wapate nyumba, kwa sababu sekta ya nyumba kwa Tanzania bado iko chini sana. Serikali ipate, mashirika yetu yaweze kwenda mbele. Kwa Mheshimiwa Spika, naomba sana hili tupate majibu, sio kwa sababu Halima amezungumza, tupate majibu ya nini mwelekeo wa mifuko yetu kwa mustakabali wa taifa na mustakabali wa watumishi wetu. La mwisho Mheshimiwa, lakini sio kwa umuhimu,
Tayari muda umekwisha. Asante sana. Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka atafuatiwa na Mheshimiwa Taufik